Wakikuyu mngesikiza Uhuru Kenyatta, saa hii Martha Karua angekuwa president of Kenya. Hmm? Mnaona nyinyi mnaambiwanga vitu mna assume. Uhuru Kenyatta aliwaambia ya kwamba, eh? Mnisikize mandugu zangu, mnisikize. Eh? Pigeni Raila Amolo kura kwa sababu mpango ya Mungu naye ni mpango ya Mungu tu. Mungu kama alimpangia Raila atakufa, angekuwa ameshakufa tu. Si ati alikufa kwa sababu aliungana na William Samoei Ruto, si ati aliuawa, lakini Mungu alimpangia atakufa 2025 na alikufa. So saa hii Wakikuyu mngekuwa na president na Kenya ingekuwa na the first woman president. Sasa Wakikuyu mkatuangusha, mkasema mnapiga kura against Raila, mkasema Wajaluo sijui waliwafanyia nini, sijui Kenyatta alirushwa na kiatu sijui wapi. Eh? Yaani vitu zenye zilipita, vitu za 19. Bana, mimi naye siwezi. Mimi siwezi ingiza ukabila kwa siasa. Mimi heri mniite tu mjinga, eti nafuata Wakikuyu. Wacheni nifuate Wakikuyu bwana. Mimi wakati yenye Oginga Odinga walikuwa wanapigana na Jomo Kenyatta, mimi nilikuwa hata sikuwa nimezaliwa. Hmm? Sasa mnataka kuniambia ati mmeniweka chini, eti unaanza kuniambia venye Raila, venye Uhuru Kenyatta, venye nani, venye Jomo Kenyatta walipigana na Oginga Odinga. Mimi nitajuaje? Watu wa 19, ukisikia Jomo Kenyatta alizaliwa 1897. Mimi mtu kama huo huo nitajua story yake wapi? Mimi Kenya najua ni kwamba Kenya we are one, we are one nation. Sisi ni tribeless, sisi ni fearless, sisi ni partyless na sisi ndio Gen Z. Lakini sasa tunaenda kukuwa na party Linda Mwananchi na Gen Z wote watajoin hiyo party. Lakini one term is real. Babu Owino, gavana wa Nairobi 2027, 2032 tuko hapo State House. Tutaingia City Hall 2027, after 2027, 2032 State House direct. State House direct. Sasa mujipange.